Huwa tunasema, unajua wakati fulani tunafikiri jambo la kawaida. Amani ni zaidi ya mshahara. Amani ni zaidi ya pesa. Amani ni zaidi ya nyumba. Amani ni zaidi ya afya. Amani ya Mungu ipitayo ufahamu wa akili za kibinadamu ilinde miili yenu na mioyo yenu katika Kristo Yesu. Amen. Hapo unatoka kanisani kwa amani yako. Ingawa wengine wakimaliza kushiriki chakula cha Bwana huyo, akimaliza kutoa sadaka huyo, akimaliza kusikia kwaya imeimba vizuri huyo, hawezi kuondoka na amani. Bwana Yesu alisema, pokeeni amani ya Bwana. Wote wale mtakaoondolea wameondolewa, na wote wale mtakaofungiwa wamefungiwa. Amani ni wapayo mimi, sio kama amani mpatayo kwenye ulimwengu. Bwana Yesu alisema hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja mzee wangu? Tuko pamoja? Imani. Ninasoma, sijahubiri. Tunaangalia tena ile sura inayofuata pale. Sura ya 4. Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vema na kutangaza habari za ishara za manabii alionitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yana uweza kama nini. Mfalme wake ni mfalme wa milele, na mamlaka yake ni ya kizazi baada ya kizazi. Niruke hii mistari, naona wengine mmechoka. Kuna watu bado. Ngoja niende kwenye sura ya 6 hapo hapo mbele kidogo. Baada ya Shadraka, Meshaki na Abednego kupita kwenye lile jaribu la kwanza, wakapitishwa kwenye jaribu la pili tena. Imani zao zikaendelea kupimwa. Nazungumza imani kupimwa. Imani kupimwa. Kuna watu wanapimwa imani. Kwenye fellowship unapimwa imani, kanisani unapimwa imani, nyumbani kwenu unapimwa imani, kazini kwako unapimwa imani, unapolima unapimwa imani, unapofuga unapimwa imani. Baadaye nafikiri kesho sijui, lakini hebu nieleze hili kidogo, kesho sijui, inawezekana nikalisahau. Well, kuna watu ambao wapo kanisani, lakini imani zao ni za kubahatisha bahatisha vile, za kubangaiza bangaiza vile. Analima kwa dawa, anafuga kwa dawa, anaolewa kwa dawa, Kanisani nafikiri huku nafikiri hawapo, wapo nyumbani kwetu kule. Huku hawapo, na mimi nafikiri huku ninyi ni wastaarabu zaidi. Mimi nafikiri huku hawapo, mimi nafikiri wako nyumbani kwetu kule. Lakini kwa sababu ya nyumbani kwetu hayawahusu, ngoja niache. Huku hapo? Kumbe mnafanana wa nyumbani kwetu sasa. Atatupwa katika tundu la simba. Sasa, mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, ili iwe sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika. Basi mfalme akatia sahihi kwamba iwe marufuku. Kuna watu kwenye serikali zozote duniani wanaamua, wanatunga sheria, wanampelekea rais, anasaini kwa faida zao. Na wakati huo huo hayo yanafanyika, rais hajui. Wakati huo huo yanafanyika, hata mawaziri wote hawajui, na waziri mkuu ambaye alikuwa Shadrach naye hajui. Kuna watu wanaamua kufanya mambo yao kama ilivyotokea wakati wa sasa, mambo ya ushoga na usagaji. Kuna watu wanaamua kwenye mataifa, wanafanya mambo ya ajabu. Lazima waonekane watu walioamua kumaanisha kwamba sisi tunakataa,
Amina.
na mimi nakataa, na kanisa linakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima waonekane watu wa kukataa. Mimi nakataa. Kama na wewe unakataa, sema nakataa. Umeongeza vizuri kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Wengine sijui walikuwa wamekataa kwa majina gani. Hata Danieli alipojua ya kwamba yale maandiko yamekwisha tiwa muhuri, mfalme akatia muhuri. Mfalme akatia muhuri mambo asiyojua.
Kumbe kuna mtu anatafutwa. Yaani hapa anazungumza juu ya vikao vya uharibifu. Kuna watu wanakaa vikao vya uharibifu ofisini ili kumfitini mtu. Wengine wanakaa vikao vya uharibifu kwenye familia ili kuharibu maisha ya mtu. Wengine wanafanya vikao vya uharibifu mpaka makanisani, mpaka serikalini kuna vikao vya uharibifu, mpaka kwenye vyama vya siasa na vyama vya ujima kuna vikao vya uharibifu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, vikao vya uharibifu tunavibomoa katika jina la Yesu. Kuna vikao vya uharibifu, wakakaa waziri mkuu ajui, watu wa chini chini huku wanasema tumeamua, mawaziri, maliwali, manaibu, maamiri wanakaa wakati waziri mkuu ajui. Mnaelewa au bado? Mnaelewa bado? Walioelewa punga mkono.